You don't experience Mombasa from a distance. You feel it. Up close, loud, and constantly moving. From inside a tuk-tuk, the city doesn't wait for you. It pulls you in. Then suddenly, the city gives you a landmark, a symbol that tells you you have arrived.
Karibuni Mombasa mkunywe madafu. Watu wa Nairobi. Madafu ni tiba, yaosha figo, yaosha mkojo. Karibuni madafu Mombasa.
Aya.
Mle madafu.
And just like that, a stranger becomes your host. Karibu Mombasa. No script, no plan, just connection. Fresh madafu, sweet, simple, and full of life. They'll tell you it cleans your system, but what it really does is slow you down. Even the simplest moments carry culture. A quick breakfast, a passing street, a familiar taste. Everything moves fast, but nothing feels empty. Mombasa is always trading, always moving. Old streets, new spaces, different worlds sharing the same rhythm. One thing about Mombasa, it is loud, it is busy, it is full of life. But then you come to the beach and everything just slows down. And I think that's what I love about this place. You can experience both sides in the same day, the chaos and the calm. For a moment, you step away from the noise and the city lets you breathe. As a roaming journalist, these are the moments you don't plan, but somehow they become the most important. And just when you think the day is ending, Mombasa has one more story to tell. Then everything changes. The noise fades, the rush disappears. Out here, Mombasa doesn't compete for your attention. It lets you breathe. The boats don't hurry. The ocean doesn't rush. And for the first time all day, neither do you. Maybe that's the real story of this place. Not just the movement, but the moments in between.
Ahmed mwenyewe yani, ukipenda usio Kobe Bryant. Alafu hapa bichi ujue yani ndio full ile mbaya. Wewe ukijisikia, wewe njoo raha jipe mwenyewe ujue. Usingoje kupewa raha na mtu kabisa. Hii maisha ni mafupi alafu kwa hivyo jienjoy kabla hujaenjoyika, sawa? Alafu pia tuko na matunda hapa inaitwa madafu. Alafu sasa ndio tunachonga basi ndio pia waone vile dafu inachongwa. Alafu dafu lenyewe sasa ujue katika vile tunakunywa, hii tunaichonga ujue. Hebu sorora maneno vile inafanywa na hawa watu wa bichi. Hatari tu. Lakini siwezi jikata, usiona tunaweza jikata hapana. Hiyo ndio yenyewe. Yaani ndio maana yake yani. Tunaisia tu yani chap chap, yani chap chap yani namna hiyo sio? Ukishamaliza sasa ndio tunaikata. Ukishaikata namna hiyo yani ndio tamu sasa.
Just like that, the journey continues from the energy of Mombasa to the calm of Diani Beach.
Ladies and gentlemen, welcome to Diani Beach. It's around 8 a.m. in the morning and the beach is not really crowded and it looks very glamorous. A ton of activities here. There are some fishermen who have come from fishing. As you can see, we also have children that are playing football here. People just walking and relaxing around the beach area. So do join me as we explore Diani together.
At first glance, they seem simple, small, smooth shells scattered. But cowrie shells carry history. For centuries, they were more than decoration. They were currency traded across Africa, Asia, and beyond. They symbolized wealth, protection, and even spiritual power. Today, here in Diani, their meaning continues, just in a different form. What was once used for trade is now used for creativity, from decor to handmade jewelry. Even something as unexpected as a bulb holder or a kaulo plate. Each piece carries a story, and for the people selling them, it is more than a product. It is a way of life, a connection between the ocean, culture, and survival.
Hii inatengenezwa sahani za kaure hii, unasikia? Unasikia vile nalia?
Oh, yeah.
Unasikia?
Kweli.
Diani Beach is famous for its powder white sand and turquoise water. But ask anyone who lives there, and they will tell you Diani breathes because of fishing, not tourism. The catch comes ashore and is measured not in piles, but in kilograms. Each fish weighed on scales, balanced by instinct and years of experience. A fisherman calls out the number, and within minutes, the day's haul is strapped to the back of a boda boda, delivering fresh tuna and kingfish straight to local kitchens and seaside stalls. I met a fisherman here, not the kind who casts from the shore. He goes deep, way past the reef, where the blue water turns dark and the ocean floor disappears like it never existed.
Majina ni Yusuf Mohamed Nahodha. Mimi hapa maeneo ya Diani nimekuja kufanya uvuvi. Nafanya kazi za fishing huko msitu. Uvuvi wangu sio uvuvi wa mshipi, ni uvuvi wa kutumia neti. Kuna uvuvi aina mbili. Kuna uvuvi wa kutumia neti na uvuvi wa kutumia mshipi. Uvuvi wa mshipi una changamoto zake kidogo, lakini zote ziko sawa kulingana na uvuvi wa mshipi na uvuvi wa neti, hazina tofauti.
Na umekuwa ukifanya hii kazi ya uvuvi kwa miaka mingapi?
Kwa sasa na miaka 2.
Kufanya? Na kazi iko vipi wewe kwa hayo miaka 2, unaonaje kazi iko vipi?
Iko poa, lakini pia ina changamoto zake. Kulingana na sasa ni msimu wa samaki, lakini kuangalia jinsi upepo ulivyo, samaki wanaanza kupungua kiasi, hawapatikani kwa wingi.
Kwa siku unaweza vua samaki wangapi?
Inategemea idadi ya samaki. Ukivua sana, maybe uvue kama korija 10, ambapo korija moja ni samaki 20. Sasa ukiangalia korija 10 ni pisi 200 hizo za samaki.
Una maana gani ukisema korija?
Korija ni wakishazidi kuanzia 20. Ndo lugha lenye jina zuri.
Na huwa mnaenda mpaka wapi kuvua samaki?
Sisi kulingana na uvuvi wetu hatuingii ndani sana. Kama mita 12 chini 15, ikizidi sana mita 20.
Na huwa mnaogelea kweli? Hebu tupe taswira ya vile huwa mnafanya mkishafika kule ambako mnaenda kuvua, inakuwaje?
Sisi mtego wetu uko majini.
Sasa ni mbinu ya kutengenezwa kama vile namba 7. Nyavu inaanzia nje kuja maji machache, ambapo ikishafika mahali ambapo inatiwa namba 7, kuna nyavu nyingine inatiwa kama kipindio, tunaita kipindio. Ndio samaki wakishafuata ile nyavu, wakija wakiona mwanya tu wanaingia mule ndani, wanazunguka wapate njia ya kutoka. Aliyenifunza hii kazi ya uvuvi mimi ni babangu mzazi, ambaye alikuwa akinichukua nikienda naye ile kulingana na ile hali ya kule baharini. Ukifika tutajihisi mchovu mchovu, kama unahisi kutapika sio kutapika, yani ujielewi kama umzima ama uko mzima, lakini ni hali ya kule. Sasa ukishafika kule wewe unakuwa tu yani uko taabani, haueleweki unaumwa uumwi, lakini safari ya kutokea kule ikianza, unaanza kuregesha ile hali yako ya kawaida.
Na ni kwa kweli ukiwa mvuvi lazima uwe unajua kuogelea?
Yeah, lazima ujue, maana yani ajali inatokea muda wote. Unaweza pata bahari imekuwa mbaya, chombo kapindishwa na maji. Sasa ni lazima ujue kuogelea.
Na kuna tetesi kwamba kuna majini baharini, kweli si kweli?
Hizo ni story mimi nimesikia, lakini mimi hao mambo hajanitokea.
Haya.
Not far from the shoreline, another story unfolds. The Congo River, a quiet but powerful presence along the coast, flowing gently through mangroves and land. It eventually finds its way here, where river meets ocean. It is a rare and beautiful contrast, fresh water merging with salt, movement meeting stillness. And just like the people who live here, for many, this river is more than geography. It supports livelihoods, shapes ecosystems, and adds another layer to the identity of Diani, a place where everything is connected: land, water, and life. Beyond the views are the people, self-taught, self-driven, building something from nothing. She learned the art of henna on her own, turning skill into survival. But like many along this coast, business depends on the season, and during low season, the beaches are quieter, the crowds are fewer, and every customer matters.
Nilijifunza jamani, mwenyewe kwa mwenyewe.
Hii biashara inalipa?
Inalipa kiasi.
Na nini ilikufanya ujifunze we mwenyewe?
Sababu ya hiyo kutafuta pesa.
Tafuta pesa. Kwa siku unachora kama watu wangapi hivi?
Saa ingine napata kama wanne, saa ingine bila. Kama season imepiki hai vizuri, unapata hata watu 10.
If there's one thing this journey has shown me, it's that the coast is more than just a destination. In Mombasa, everything moves. The streets, the people, the energy. It is constant. It is alive. And then in Diani, everything slows down. The ocean, the breeze, the silence, it gives you space to breathe. Two places so different, yet connected by the same spirit. The same people working hard every day, the same ocean shaping their lives, and the same stories waiting to be told. As a roaming journalist, I came here to see the coast, but I'm leaving with something more, a deeper understanding that is not just about where you go, it is about what you feel while you are there. And this is a feeling I won't forget.